Mungu anataka ujue, anapokuja kulinyakua kanisa lake, hatochukua wenye madeni. Wewe kama ni mdeni, unadaiwa madeni, ukae ukijua Yesu atakuacha, kwa sababu neno la Mungu linasema usidaiwe chochote. Narudia, neno la Mungu linasema usidaiwe chochote. Mungu bado amekupa nafasi ya kuomba kile unachodaiwa. Wewe muombe, mwambie Yesu, ninaomba, ninadaiwa, naomba unifanikishe kulipa deni hili. Piga magoti wewe unaomba. Yesu sio dhalimu. Lazima Yesu atakufanikisha tu kwa kuwa umemwomba, na neno lake linasema ombeni nanyi mtapewa. Atakulipia hayo madeni. Wengi hawaombi. Neno la Mungu ni amina na kweli, katika ulimwengu wa roho liko hai. Sasa umetokea kwenye familia wakopaji kweli kweli, ni watu wenye madeni. Tabia hiyo iko ndani yako, na wewe unavutwa na madeni. Madeni hayaishi. Unalimaliza hili linakuja hili, unalimaliza hili linakuja hili, unalimaliza hili linakuja hili. Alafu sasa shetani ni mjanja sana. Leo hii umeokoka, unajua haya madeni makubwa makubwa haya, kuna videni anavileta vidogo vidogo, alafu anakusaulisha. Lengo kushtaki. Kumbuka yeye ni mshtaki, anatushtaki usiku na mchana. Hakuna kitu kidogo kwa shetani anachokipuuzia. Wewe utaona ni kidogo, lakini kwa shetani chochote unachokifanya nje ya neno la Mungu anakuinulia mashtaka. Ukisoma kile kitabu cha Warumi sura ile ya 13 ule mstari wa 8, imeandikwa hivi: msiwiwe na mtu chochote. Msiwiwe, maana ya kuwiwa, kudaiwa. Msidaiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Msiwiwe na mtu chochote, maana yake hutakiwi kudaiwa na mtu chochote. Ili ni neno la Mungu, huwezi ukaliondoa kwenye Biblia. Wewe uliokoka, Mungu anataka usidaiwe. Mungu anataka usidaiwe, kwa sababu kuna madhara ya kudaiwa. Ukidaiwa wewe unakuwa mtumwa kwa yule anayekudai. Sasa wewe ni mtumwa wa Kristo. Ukidaiwa unatoka kuwa mtumwa wa Kristo, unaingia kuwa mtumwa kwa yule anayekudai. Na shetani anainua mashtaka, anasema Mungu, kwani neno lako linasemaje? Mtu akisha kuwa na deni anakuwa mtumwa kwa yule anayemdai. Sasa huyu aliyemkopesha ninamtumikisha mimi, kwa hiyo huyu yuko chini yangu. Tusome kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 15. Kila miaka 7 mwisho wake fanya maachilio. Na jinsi ya maachilio ni hii: kila mkopeshaji na akiache alichomkopesha mwenzie, wala asimlipize mwenzie wala nduguye, kwa kuwa imepigwa mbiu ya maachilio ya Bwana. Waweza kumtoza mgeni, lakini kila uiacho kwa nduguyo mkono wako utamwachilia. Lakini hawatakuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako, kwamba utaisikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo haya yote nikuagizayo leo kufanya, Kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa. Tena utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao. Haleluya. Neno la Mungu linasema wewe umepewa nafasi ya kukopesha, ila wewe hutakiwi kukopa. Na anasema ikiwa umemkopesha mtu lile deni lake hajakulipa ndani ya miaka 7, inatakiwa umsamehe. Haleluya. Hata kama umemkopesha milioni 200, ndugu yangu, neno la Mungu linasema kila miaka 7 ni miaka ya maachilio, yaani uwasamehe wale uliowakopesha. Milioni 200 unamwambia Bwana, ndugu yangu, nimesumbuana na wewe miaka 7 sasa imeshafika. Kwa kweli neno la Bwana linasema ni mwaka wa maachilio. Kwa hiyo mimi nakusamea hizo milioni 200. Mungu akubariki sana, neema ya Bwana Yesu iwe pamoja na wewe. Mchungaji, unaongea vitu gani? Amna. Unamfunga huyo mtu. Ndio maana Mungu alikuwa ameweka utaratibu kila baada ya miaka 7 kwa wale uliowakopesha hawajakulipa, wasamee. Unapowasamee maana yake unawaondolea kile kitanzi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anakuruhusu. Ndio maana anasema mtu atakaye kukopa kwako usimpe kisogo, mkopeshe. Na akiwa ni ndugu yako usimkopeshe kwa riba, usimkopeshe kwa riba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la Mungu. Lakini neno linasema hutakopa wewe, bali wewe utakopesha. Hutotawaliwa wewe, bali wewe utatawala. Maana yake ukikopeshwa wewe tayari unatawaliwa katika ulimwengu wa roho. Neno la Mungu linasema na liko wazi. Anasema hivi, ule mstari wa 6 anasema, kwani utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa tena, utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao. Kumbe ukikopeshwa unatawaliwa. Sasa Yesu anataka kutawale yeye. Ukiwa mkopaji tu, maana yake shetani anakuinulia mashtaka, anakutawala. Haleluya. Mungu anaendelea tena katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28, anaendelea kusema neno hili. Anaendelea kusema neno hili, ule mstari wa 11 tutasoma mpaka wa 12. Anasema hivi, Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Haleluya. Anarudia, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Kwa nini anakukataza? Anakukataza kwa sababu ukikopa unakuwa mtumwa kwa yule aliyekukopesha, anakutawala. Ukikopeshwa na mganga, nini kinachotokea? Ukikopeshwa na mchawi, nini kinachotokea? Ukikopeshwa na ufalme wa giza, nini kinachotokea? Maanake ufalme wa giza utakutawala. Haleluya. Sasa anasema utakopesha mataifa mengi. Mungu amekupa ruhusa wewe ya kukopesha, lakini sio wewe ukope. Sasa kuna watu ni wakopaji maarufu, na unasema mimi naenda mbinguni. Hivi unajua kesho yako?
Neno linasema usikope, ila Mungu amekuruhusu wewe ndio ukopeshe ili uwatawale. Ukishamtawala unaweza ukamwamrisha chochote. Mtu akisha kukopesha ana uwezo kukuamrisha chochote. Katika ulimwengu wa mwili wewe utaona ni kawaida, yaani utaona kwamba hili jambo hamna, lakini katika ulimwengu wa roho, ndugu yangu, ni kweli neno la Mungu katika ulimwengu wa roho ni halisi. Haleluya, ni halisi kabisa. Methali sura ile ya 22 ule mstari wa 7 anasema, tajiri humtawala maskini, naye akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Utaliondoa hili neno kwenye Biblia? Naye akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Sasa neno katika ulimwengu wa roho liko halisi. Wengi wanapenda kukopa. Kuna wakati mambo yanakuwa magumu. Neno la Mungu linasema hivi, mngojee Bwana, hatakupungukia wala hatakuacha. Kuna wakati utapita kwenye moto, Yesu anataka aone imani ndani. Unapiga tu goti unamwambia Yesu nakuamini. Lakini baadaye unakuta mawazo yanakuja, wewe nenda kakope. Unamwamini, utalala njaa. Giza ndo linaingia hilo. Giza ndo linaingia hilo. Unasema lakini kweli hapa nimeomba, lakini naona Bwana mwenyewe ametulia tu. Sasa Mungu anatumia watu, ngoja tu nikakope. Unaenda kukopa, kesho unyakuo huo hapo, au Mungu anakuchukua. Deni lile linakuzuia kwenye geti la mbinguni, unakwama pale. Mtumishi wa Mungu, ninakueleza ukweli. Uovu huu wa madeni umewashikilia wengi. Sasa nataka nikushuhudie jambo hili litakujenga. Mimi nilikuwa mkopaji sana. Na ukisha kuwa mkopaji, yani shetani ataifanya hiyo tabia iendelee kuwa ndani yako. Kuna wakati mwingine napata pesa, ninakuwa na hela kabisa, lakini natamani tena kukopa. Natamani kukopa. Sasa siku moja Mungu alitaka anijulishe. Alitaka anijulishe ukweli. Neno linaposema mkopaji ni mtumwa kwa yule amkopeshaye. Wengi hapa mnakopa sana kwenye mitandao. Ukiishiwa salio, umekopa Tigo, umekopa Voda. Mnakopa sana. Nipige tafu, nivushe. Sasa kwenye hii mitandao pesa mnazokopa kwenye hizi mitandao, nipige tafu, nivushe, salio, sijui nini. Ndugu yangu, mimi nakwambia ukweli, ina madhara makubwa sana. Mimi mwenzio nilikopa. Nakumbuka ilikuwa hivi. Nilikopa nipige tafu. Nilikopa nipige tafu. Nilipokopa nipige tafu, nilikopa hela nyingi kidogo. Kwa sababu nipige tafu kwenye Tigo ile inaenda mpaka unaweza ukakopa hata 500,000. Mwingine ukiwa mwaminifu unakopa mpaka milioni. Si ndio? Haleluya. Na wengine wanatupa mpaka laini, wakisha na wamekopa afu wanatupa laini. Wengi wametupa laini hapa kwa sababu walikuwa wanadaiwa. Ndugu yangu, kama ulitupa laini, deni liko pale pale. Shetani amekuinulia mashtaka na amekushikilia kwa kigingi kabisa hivi. Wengine wanayakimbia madeni. Haleluya. Sasa nilikopa mimi nipige tafu. Nilipokopa nipige tafu, kipindi hicho usiku wake nilipolala, nimekopa nipige tafu Tigo, wakanipa hela, nikaenda kutoa. Usiku wake nilipolala nikajiona nipo na kundi la watu, alafu wale watu kama wakali wakali fulani. Sasa kuna mdada mmoja ananisulubisha, yani wewe fanya hivi, hey, ananiamrisha amrisha tu. Nikasema huyu dada vipi huyu? Achana na mimi wewe. Hivi unaniambiaje wewe?
Nikashangaa na kuwa mkali, ikabidi nipande juu ya mti. Nikapanda juu ya mti, nikapanda juu. Akaniambia wewe shuka huko. Ukishindwa na kufuata huko huko. Hebu njoo hapa. Nikasema huyu dada vipi, mbona ananiamrisha amrisha mimi? Shida ni nini? Nikajikuta sasa kule juu nimeshuka. Ile nashuka, kuna polisi amekuja pale, anasema mkamate huyu, nenda naye. Na yule polisi kweli amenikamata. Sasa nashangaa mimi nakosa gani? Mara nimepelekwa, kuna mahali tena kuna watu wengine nao wamewekwa, na mimi nikawekwa pale. Nikasema kwani kuna nini kinachoendelea katika ulimwengu wa roho? Mungu akaniambia, wewe si umekopa? Neno linasemaje? Ukikopa unakuwa mtumwa kwa yule aliyekufanya nini? Kukopesha. Ndio maana unajiona we ni mtumwa. Maana yake hao unaowaona wote hao waliokopa pale, wale pia nao ni watumwa waliokopa nipige tafu. Kumbe katika ulimwengu wa roho unapokopa kwenye mitandao, tayari ule mtandao ni madhabahu, inashikilia wale wote waliowakopesha, inawatumikisha. Ndio maana neno la Mungu linasema hutatawaliwa wewe, bali wewe utatawala. Unapokopesha wewe ndio unatawala, unapokopeshwa unatawaliwa. Ndio maana pale nikawa naamrishwa amrishwa tu, fanya hivi, fanya hivi, njoo huku, acha hivi. Yaani sitaki, lakini nalazimishwa. Mungu akaniambia kwa sababu umekopa, pita. Umekopa. Nikashtuka kwenye yale maono. Nikasema Yesu wangu, kumbe ukikopa ndio unakuwa hivi. Katika ulimwengu wa roho tayari nimeshaingia kwenye himaya yao, nimeshaingia kwenye ngome yao tayari. Nipige tafu. Sasa kuna watu hapa ni mabingwa, nipige tafu. Ikiisha hii anakopa hii. Yaani haipumui, nipige tafu, haipumui. Unapokopa unakuwa mtumwa kwa yule aliyekukopesha. Usiku tena ule ule nilipoamka kwenye yale maono nikashangaa. Nikasema hiki ni nini? Mungu ananiambia kwa sababu umekopa Peter, umekopa Tigo. Kuja kulala tena nikajiona sasa niko uchi, nina chupi tu ya ndani. Alafu ninatembea najificha mbele za watu, najificha mbele za watu. Sasa nikasema tena hii nini? Utukufu wa Mungu umefanya nini? Umeondoka kwa sababu ya madeni. Naambiwa haya madhara yote kwa sababu umekopa. Haya madhara yote kwa sababu umekopa. Shetani akishapata nafasi kwenye maisha yako anakufanya vibaya kweli kweli. Akisha kuweka kwenye himaya yake anakukopesha. Ndio maana leo mnaona mitandao imeinuka. Sijui kopesha X pesa, X sijui nini pesa chapu chapu, kopa simu. Leo unaona ukitembea humo, kopa simu, kopa simu, kopa simu, kopa simu, wewe kopa. Na mnakopa kweli kweli. Na wengine wanakuambia tunakuletea mpaka kwenu. Sasa wewe ujiulizi, mbona wanalazimisha hawa kukopesha, kuna nini? Shetani lengo, ukishakopa tu unakuwa mtumwa wake. Tayari Yesu anaondoka. Anakunyang'anya vipawa, anakunyang'anya karama, nguvu ya kuomba, unafyonzwa, unafyonzwa kweli kweli. Wewe jiangalie tu ulipokopa. Kuna wengine Mungu anawaonyesha katika ulimwengu wa roho, lakini wanashindwa kuelewa. Wanashindwa kuelewa, mbona naonekana niko hivi, kwani shida ni nini? Kumbe ulienda kukopa. Ulienda kukopa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akanionyesha, natembea niko uchi, kuna watu wananiangalia angalia, nakuta pale kuna mabinti binti, najificha jificha, nini shida? Yaani natafuta namna kuingia ndani. Mungu akaniambia kwa sababu ya madeni utukufu wa Mungu umeondoka. Yaani lile vazi ni utukufu wa Mungu. Nikashangaa. Sasa vazi langu limeenda wapi? Kumbe unapokopa. Nikaja sasa siku hiyo nikaja nikalipa, nikasema Mungu leo nalipa. Nikalipa lile deni. Nilipolipa katika ulimwengu wa roho, Mungu alinionyesha maono haya. Nikaona sasa katika ulimwengu wa roho, yaani kuna mtu nilikuwa navaliana naye nguo.
Nilikuwa navaliana naye nguo, sasa namkataza, naambia kuanzia leo uvaliani tena na mimi nguo zangu. Namkatalia, yani kuanzia leo hutovaliana na mimi tena nguo zangu, nachukua nguo zangu. Kumbe alikuwa anavaliana na mimi. Sasa niko uchi, kumbe kachukua. Maana yake ni nini? Utukufu wa Mungu ule unaondolewa kwako, unabaki uchi. Ndio maana neno la Mungu linasema wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nini? Wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema moyoni, mchungaji, yaani unaniambia mimi nini? Nina madeni. Sijui inakuwaje kwa kweli. Nisikilize, Yesu anapoliachilia neno hili anakuponya, hayo madeni yote yataondoka. Haleluya. Sasa huo ni uovu. Kuna wazee wako walikuwa wana madeni kweli kweli. Kila wakichinja ng'ombe kijijini amekopa. Mzee Bojani akichinja ng'ombe amekopa. Mzee Kapufi akichinja ng'ombe ameenda kukopa. Zamani vijijini walikuwa wanakopesha nyama. Ni mtu wa kukopa, huku amekopa, huku amekopa, huku amekopa, huku amekopa. Labda nyinyi kama mmezaliwa hapa mjini, lakini sisi kule vijijini unakuta babu anakuja tu na nyama, kesho anakuja tena na nyama nyingine, kesho kutwa anakuja na nyama nyingine, kumbe anakopa. Sasa umezaliwa kwenye kizazi cha madeni. Haleluya. Umezaliwa kwenye kizazi cha madeni. Uovu ule uko ndani yako. Leo hii unajikuta sasa wewe ukopi nyama, ila kwenye simu. Umeokoka sawa, na unajua kwamba madeni sawa, lakini kwenye simu hapa yani umefungwa kabisa. Ukikosa kasalio tu tayari ushakopa. Ukikosa kasalio tu umekopa. Wengine I say, nawaambieni kuna watu wameokoka na wametupa laini. Wewe uliyetupa laini, nenda kama ni Tigo kawaambia, jamani mimi laini nilitupa kwa sababu nilikuwa nadaiwa. Nakumbuka nilikuwa nadaiwa kama 200,000. Waambie jamani nimekuja kulipa hii deni. Nenda ukalipe deni la watu. Haleluya. Sasa kuna wale wanaofanya kazi serikalini, kuna wale wanaofanya kazi kwenye makampuni, kuna mikopo inatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mikopo inatolewa. Sasa ile mikopo ina bima. Ina bima. Yaani ikitokea wewe umekufa, bima yako ile inalipa. Imetokea umefanya hivi, inalipa, inalipa. Lakini neno la Mungu huwa halibadiliki. Sijui umenielewa? Neno la Mungu ni upanga unaosimama hivi. Neno la Mungu linasema tu wazi, hutakopa wewe. Hutakopa wewe. Kukopa ni kukopa tu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, kukopa ni kukopa tu. Neno la Mungu huwa halibadiliki. Neno la Mungu halibadiliki. Alinifuata dada mmoja akaniambia, mchungaji, mimi nafanya biashara, nataka nikope. Nilikopa mara ya kwanza na mshukuru Mungu nimefanikiwa kulipa lile deni. Sasa hivi nataka tena nikope japo kama milioni 200 hivi. Sasa mchungaji, hapa nataka uniombee. Unaona wachungaji tulivyokuwa na kazi ngumu. Sasa kwa wale wachungaji wa mishahara atakwambia hamna shida. Hapa tu ataomba, atakuwekea mikono na miguu, ukope milioni 200, anajua utaleta zaka milioni 20. Na atakusisitiza ili biashara iende vizuri, jitahidi utoe zaka kwa uaminifu bwana, sawa eh? Hey. Anakuruhusu uende kukopa. Sasa ndugu yangu, neno la Mungu linasema hivi, usiwiwe na mtu chochote. Haleluya. Usidaiwe na mtu chochote. Inapotokea Yesu anakuja kukuchukua na una deni, shetani anainua mashtaka. Shetani anakuinulia mashtaka. Ndio maana mbinguni pale wengi wanakwama. Mamilioni kwa mamilioni wanakwama mbinguni. Wengine wanakwama kwa sababu ya madeni. Walikuwa ni wakopaji. Tigo anadaiwa, Voda anadaiwa, Airtel anadaiwa, Airtel anadaiwa. Mitandao yote hiyo anadaiwa.
Mwingine unamwambia sasa, ndugu, nitumie hela kisasa, sikia, usitume kwa namba hii. Kwa nini? Hii namba kwa kweli, ngoja nikupe nyingine. Anadaiwa. Ukituma tu inakatwa. Kuna mmoja ananiambia, bwana, nina shida ya hela. Kwa hiyo niambia basi wala haina shida. Nikamtumia. Yupo, ndugu yangu umetuma kwenye ile namba, wameshachukua. Wameshachukua. Sasa kama Mungu alinionyesha, nilipokopa tu Tigo, nikawa tayari nimeingia kwenye ngome yao, nimepelekwa, nafsi yangu imevutwa, ilivutwa mpaka Mungu, nikalia mbele za Mungu, nikalia. Nilipolia Mungu akasema sawa, nakupa pesa urudishe. Nikarudisha. Ndipo nikaona sasa, tulikuwa tunavaliana mavazi sasa, tunashare ule utukufu wa Mungu. Nikaona sasa, nawaambia sasa kuanzia leo hatutovaliana na wewe, nakataza. Nikaondoka na mavazi yangu. Ndugu yangu, sasa wewe unayedaiwa, maana yake tayari unavutwa. Sasa Mungu anataka uyajue haya ili utengeneze mapema. Umeokoka sawa, ila kuna uovu wa madeni. Ndio maana leo unajikuta wewe yani utulii. Utulii. Kuna mwingine ana fedha kabisa lakini anatamani tu kukopa. Yani anatamani tu awe na, yani kukopa kopa kule tu anajisikia tu yani hivyo. Yuko hivyo yani. Mtoto wangu akaniambia, baba, nataka tuandikishe kwa ajili ya kupata mkopo wa chuo kikuu. Nikasema, mwanangu, mimi baba yako nitakusomesha. Wewe hutakiwi kusoma kwa mikopo. Nikikusomesha kwa mkopo wewe, mashtaka yatakuja kwangu, yatakuja na kwako. Wewe unafikiri wanapokukopesha kwa hali ya kibinadamu hivi unaona ni kawaida, wanakusaidia sawa. Ukishindwa kulilipa lile deni, neno la Mungu linasimama. Shetani hana mzaha. Wewe utaona kawaida, lakini anakushtaki. Mungu, neno lako linasemaje? Hawatakopa hawa. Anawezaje kuingia mbinguni na wakati huyu alikuwa mkopaji? Neno lako linasema hutakopa wewe, bali utakopesha mataifa mengi. Mkopaji ni mtumwa kwa yule akopeshaye. Sasa huyu alikopa fedha zetu, anaingiaje mbinguni? Anaingiaje mbinguni? Ndugu yangu, umemtumikia Mungu kwa ukubwa, unazuiwa kuingia mbinguni. Mbingu unaiona hii hapa kabisa. Mbinguni ni kuzuri, dhahabu zimetapaka kila mahali. Hakuna, hawajengi kwa tope kama hivi. Hamna. Madini tu. Unazuiliwa kuingia mbinguni kwa sababu ya kukopa. Nisikilize, nyinyi hamshtuki leo hii mitandao mingi, makampuni mengi yameinuka kukopesha. Kukopesha. Yaani hata ukitaka milioni wanakwambia uhangaike, yani mkopo chap chap. Dakika ngapi wanasema hakuna haja ya kitambulisho cha NIDA, hakuna haja sijui ya nini shahidi, hakuna haja ya barua ya mjumbe, yani ukienda tu unakopeshwa. Sasa wewe ujiulizi, leo hii wanakopesha kila kitu, yani kukopa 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 kukopa. Unaweza ukaona ni vitu vya kawaida. Ndio maana Mungu anasema usiipende dunia wala mambo yaliyo katika nini? Katika dunia. Mambo ya kukopa kopa haya yamo katika dunia. Sasa Mungu anasema usiipende dunia. Maana yake maisha yako yote uongozwe na neno. Neno linasema hutakopa wewe. Hutakopa wewe, usidaiwe na mtu chochote. Sasa ndugu yangu, unadaiwa na jirani, unadaiwa na yule mwenye duka pale anakudai, Tigo anakudai, Voda wanakudai, simu unadaiwa. Sasa sawa, zama za ujinga Mungu alijifanya kuwa haoni, lakini Mungu anakutaka sasa utubu.
Mwambie Mungu, kifungo hiki kimenishikilia kwa muda mrefu, nimetambua kuwa ni uovu ambao umenishikilia, najitahidi kujinasua nashindwa, kwa sababu ni uovu uko ndani. Ukienda huko unaambia Bwana, unakutana na watu wanauza nguo, wanauza nguo hizi, wanakopesha kopesha. We ni mtu wa kukopa kopa tu, we ni mtu wa kukopa kopa tu. Niko nchi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, Mungu ananiambia mke wako anakopa. Yaani Mungu ananikemea, niko nchi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, mke wangu huko anakopa. Nikamwambia mbona Mungu ananiambia mnakopa huko vipi? Mungu akanileta mpaka hapa katika ulimwengu wa roho, ananionyesha wanakopa na mabinti zangu. Kumbe ni kweli, huyu akipita wanakopa. Acha jagi, acha chupa ya chai, utakuja kufuata hela. Mnakopa vyombo. Haleluya. Utakuja kufuata hela. Sasa ikitokea umekufa, pa neno linainuliwa, usiwiwe na mtu chochote, umekufa ukiwa unadaiwa. Mdaiwa ni mtumwa kwa anayefanya nini? Anayemdai. Ndio maana hata Mungu akikupa neema, ndugu yako anapokuja, mpe, usimkopeshe, mpe tu. Mwambie ndugu yangu, mimi nakupa hii, kama ni 200,000 mpe, 300,000 mpe, 400,000 mpe. Unapomkopesha akishindwa kuja kukulipa unamfunga. Haleluya. Mpe, msaidie. Sasa madeni yametapakaa, nimekataa. Mtoto sasa, baba nataka nikafungue ka akaunti niingiziwe, wanaita sijui boom sijui nini bomu. Sasa wewe linaitwa bomu alafu na unakubali. Haleluya. Sawa, linakusaidia unasoma, lakini unatakiwa ufanye nini? Ulipe sasa. Sasa ukishindwa kulipa, kuna watu mpaka leo hawajalipa hayo mabomu. Haleluya. Hawajalipa, wanadaiwa mpaka leo. Sasa Yesu anakujulisha huu ni uovu. Shetani anapandikiza uovu ndani ya watu. Yaani unalazimishwa, kuna mazingira unalazimishwa kukopa. Kuna sehemu nyingine unaenda na hela cash kabisa, lakini unaambiwa uruhusiwi kulipa cash, yaani hapo utalipa kidogo kidogo. Hatupokei cash ya moja kwa moja. Utaratibu wetu utalipa kidogo kidogo. Unalazimishwa, yani wewe uwe mdeni mdeni tu, uwe mdeni mdeni. Ndio dunia hiyo. Haleluya. Ndio dunia hiyo. Leo hii unakuta mpaka viwanja unaletewa. Kuna makampuni, watu wanaofanya kazi maserikalini wanaletewa mpaka viwanja. Unalipa kidogo kidogo, utakuwa unadaiwa, unalipa kidogo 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 kidogo. Kuna vitu ambavyo unaweza ukaviona yani kama vya kawaida sana, lakini nyuma yake kuna azimio baya la shetani lililokusudiwa. Shetani yuko tayari atoe hata matilioni kwa matilioni, ila aipate nafsi yako iende kuzimu, kwa sababu nafsi yako ni ya thamani kuliko chochote. Yaani pesa zote za duniani kote hapa, mwanadamu ana thamani kuliko pesa zote duniani. Haleluya! Thamani ya mwanadamu, Mungu alimuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Kwa hiyo shetani yuko tayari akuangamize kwa gharama yoyote. Kuna mtu mmoja alinifuata, mchungaji, nataka nikope. Unasemaje? Nikamwambia twende kwenye neno. Neno linasema nini? Nikamwambia mtumishi wa Mungu, utakuwa mtumwa, na neno la Mungu linasema usikope, usidaiwe. Kanichukia. Yaani anatarajia kwamba nimwambie kwamba kopa tu wala hamna shida, we kopa, ila jitahidi tu ulipe.
Hapo tayari nimekuambia uongo. Neno la Mungu linasema usikope, usidaiwe. Ila wewe ndio unatakiwa ukopeshe ili utawale. Unapokopeshwa unatawaliwa. Sasa hebu fikiria leo unatawaliwa na wangapi? Tigo inakutawala, Voda inakutawala, yule kule kwenye simu kule wanakutawala, yule nani yule. Wengine wanakopa mpaka kwa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo maana yake mganga anakutawala. Sasa kwenye ulimwengu wa leo utakuja kuona, yaani wewe uko chini ya himaya ya watu tu. Sasa unashindwa kuelewa shida ni nini? Mbona najiona unakuta wakati wanakutumikisha wewe, njoo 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 njoo, kaa hapo. Wewe wewe wewe. Unajiuliza shida ni nini? Neno la Mungu linasema hivi, ukikopa unakuwa mtumwa. Kwa hiyo wewe ni mtumwa, ndio maana Mungu anakuonyesha wewe unatumikishwa kwa sababu ya madeni. Jichunguze. Jichunguze. Bwana Yesu asifiwe. Nichukie, lakini ndio nakwambia ukweli. Mchungaji kazi yake ni kufundisha ukweli ili uokoe roho yako. Sasa mchungaji, tutawezaje kujenga kwa hela ndogo ndogo tunazopata? Mkopo ndio tunapata kwa pamoja, unatusaidia kufanya mambo yetu kwa haraka. Hayo ni mawazo yako wewe. Neno la Mungu linasema nini? Wewe unatakiwa kulifuata neno. Umeenda kinyume na neno, umetenda dhambi. Dhambi ni chochote unachokifanya nje ya neno la Mungu. Lipeni madeni. Mimi ni mchungaji na kuambia ukweli. Ukienda kinyume na neno la Mungu, hutamuona Mungu. Yesu anasimama na neno lake.